Leo nitakuhadithia siku za mwisho za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla ya kufariki kwake, alitoka akaenda kufanya ibada ya haji, ikamteremkia aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo nimewakamilishieni dini yenu na nimetimiza neema zangu juu yenu na nimeridhia kwenu nyinyi kuwa Uislamu ndiyo dini. Fabaka Abu Bakar, Abu Bakar akalia sana baada ya aya hii kuteremka, na watu wakamuuliza, ma yubkik, unalilia nini ya Abu Bakar? Akajibu akasema, hii ni habari ya kuondoka mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, habari nzito hii. Abu Bakar alielewa. Na kabla ya kufariki kwake kwa siku 9 kukateremka aya nyingine ambayo ndiyo ya mwisho, hakukuteremka nyingine baada ya hapo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, na iogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha kila nafsi italipwa kwa yale yaliyochuma mwenyewe, halafu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hatodhulumiwa mtu yoyote. Maumivu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakaanza hapo, na homa kali na kichwa kikamuuma sana. Akawaambia watu wake, nataka kuwatembelea mashahidi wa Uhud waliofariki katika vita vya Uhud. Kwa hiyo akainuka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaenda katika makaburi yao. Akafika katika makaburi yale ya watu waliofariki masahaba katika vita vya Uhud, na alipofika pale akawasalimia, alafu akawaambia, antum sabiqun, nyinyi mmetangulia. Wasema, wallahi inni bikum lahiq, wallahi mimi kwenu nyinyi nnafatia, nyinyi mmetangulia na mimi nnafatia. Wakati yuko njiani anarudi kwake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akalia. Alivolia akasema, ishtaqtu li ikhwani, nimewamisi au natamani kuwaona ndugu zangu. Masahaba waliokuwa nayo wakamuuliza, awalasna ikhwanik ya Rasulullah, kwani sisi sio ndugu zako? Akasema, antum ashabi, hii masahaba zangu, ikhwani ndugu zangu, yatuna min ba'di, watakuja baada yangu, yu'minuna bi wa lam yarawni, wataniamini mimi na wala hawajaniona. Akikusudia sisi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atamani kutuona. Wallahi, nikiangalia wingi wa madhambi yetu katika mgongo huu wa dunia, naona haya kusema kuwa mtume akitokea leo akatuona hali yetu tukoje. Twastahiki kweli mtume akatamani sisi kutuona? Rahmatuka alwasi'a ya Rab, madha fa'alna ba'da Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwani tumefanya nini sisi na tumezua mangapi baada ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuondoka? Tumeiacha dini yetu. La ilaha illa Allah, Allahu almusta'an. Na kabla ya kufa kwake kwa siku 3, alikuwa yupo katika nyumba ya mama yetu Maimuna radhiallahu anha. Akawaambia, nikusanyieni wake zangu wote. Akakusanyia wake zake, akawaambia, ta'dhanuna li, naomba ruhusa, mniruhusu mimi nikaugue katika nyumba ya Bibi Aisha radhiallahu anha. Na wote wakamridhia, tumekuruhusu uende na wewe ukaugue maradhi yako katika nyumba ya Bibi Aisha radhiallahu anha. Kwa hiyo akainuka akataka kwenda, kipenzi chetu hakuweza kusimama. Akaja Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu na Al-Fadl bin Al-Abbas radhiallahu anhu, wakamshika mmoja upande huu na mmoja upande huu, wakampeleka mpaka nyumbani kwa Bibi Aisha, radhi za Allah ziwe juu yake, mama yetu. Wakati anapelekwa, masahaba wakamuona vile alivyobebwa, mmoja yuko upande huu na Ali yuko upande huu na Al-Fadl bin Abbas radhiallahu anhu yuko upande huu, hawezi hata kutembea mwenyewe. Masahaba wakakusanyika msikitini, wakaanza wasiwasi na huzuni, hawajawahi kumuona kipenzi chao katika hali ile.
Kukaanza minong'ono na mazungumzo, madha asaba Rasulullah, amesibiwa nini na amesibiwa na kitu gani mtume wetu, kipenzi chetu amesibiwa. Mazungumzo yakawa mingi. Bibi Aisha asema jasho likawa linamtiririka bighazara, kwa wingi sana, hajawahi kuona jasho linaomtoka mtu kwa wingi kama lilivyokuwa likimtoka mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Asema kuntu akhudh, ikawa mimi nachukua mkono wake mwenyewe nampangusia uso wake, kwa sababu mkono wake akram wa atyab, mkono wake ni mtukufu zaidi na mzuri zaidi. Kwa hiyo akawa mpangusia kwa mkono wake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bibi Aisha asema kisha nikamsikia.